Kwa takriban saa 24 wao hutengwa, wakisalia tu na fikra zao wenyewe. Katika miaka ya hivi karibuni, wanaharakati wa haki za kibinadamu wamekuwa wakipigania haki za wafungwa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba hawadhulumiwi gerezani. Hatua nyingi zimechukuliwa za kuimarisha maisha ya wafungwa gerezani tangu enzi za aliyekuwa makamu wa rais Moody Awori, aliyeanzisha mageuzi mengi na kutaka magereza kuwa maeneo ya watu kubadili mienendo kwa njia za kiutu. Katika gereza la Malindi, wafungwa sasa wanataka sheria kubuniwa kuwaruhusu wafungwa kutembelewa na wapenzi wao na hata kushiriki tendo la ndoa gerezani.
Baadhi yetu mkiangalia mtu akiwa anakaa muda mrefu gerezani kama hivyo na age ni ndogo, unaumia na hisia hizo, kwa sababu mimi ni binadamu, niko na hisia, niko na right ya kupata haki kama hizo.
Sofia Swale ni miongoni mwa wanaosisitiza kwamba hatua hii itawezesha wao kuimarisha uhusiano na familia zao.
Napata tunaikiwa kama hiyo visiting day ya kuja kutembelewa na watoto, ni muda kidogo sana.
Mwaka wa 2008, aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka alibuni jopo kazi la kupendekeza mabadiliko katika magereza nchini, mojawapo ya mapendekezo hayo yakiwa haki ya wapenzi kushiriki tendo la ndoa gerezani. Miaka 12 baadaye, hilo limesalia ndoto.
When it comes in terms of conjugal rights, remember, in anything which is done in the prison, it has to be backed by law. So I tend to think in due course, the parliament or the arm which makes law, it's going to enact a law.
Kulingana na wandani katika idara hiyo ya magereza, changamoto kuu ni hela hitajika za kujenga majengo hitajika.
This is a discourse that I'm calling upon the professional criminologists of Kenya, the Law Society of Kenya, and also the FIDA to consider to coming up with a policy.
Kuna special rooms zitengeneze ambazo spouses wao wakikuja wanawatembelea na wanapata haki zao.
Baadhi ya mataifa yanayoruhusu wapenzi kushiriki tendo la ndoa gerezani ni pamoja na Australia, Brazil, Denmark, Canada, Ufaransa, Ujerumani, Ireland, Israeli, India, Mexico na hata katika baadhi ya majimbo nchini Marekani. Kulingana na mataifa yaliyobuni sheria, mfungwa anapaswa kwanza kujisajili na kudai haki zenyewe, kuonyesha cheti cha ndoa, kuwa mwenye taadhima ya hali ya juu na hata kufanyiwa uchunguzi wa kiafya.
Hili swala unalouliza wewe bwana ni bora zaidi, na pia mimi niliona kwamba limechelewa. Hii mambo ingekuwa imepangwa mapema.
Ukimpelekea bibi yake siku moja, at least yani ile hisia mtu aweza kapunguza, aweza kukaa mwezi mmoja akipata bibi yake ama bwana yake siku moja, yamtosheleze ile kihisia.
Inabidi ni lazima wapelekewe kusudi waweze kujikidhi katika mahitaji yao ya kimwili.
Iwapo hilo litakaribishwa humu nchini hivi karibuni, ni kitendawili kisichoteguliwa kwa sasa, lakini kinachohitajika kutekelezwa kwa haraka. Shukri Wachu, K24, saa 1.